Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another beautiful Sunday, another beautiful hustling, another beautiful weekend. Tunakuwa tuna party sehemu mbalimbali. And I mean, kwa wewe ambaye unatazama Mwendokasi TV sasa hivi, unaweza kuwa upo sehemu fulani, umechill na washikaji, si unajua vibe la weekend lilivyo. Na unaweza kuwa upo nyumbani bado unamalizia mitikasi ya hapa na pale, lakini kuna wale ambao sisi hatunaga siku za kupumzika. Hatuna weekends, hakuna sijui holiday, hakuna nini. Yani tupo mzigoni all time. So ni kuendelea tu kuhustle kwa sababu si unajua thamani ya maisha yetu ipo mkononi mwetu, unaelewa eh? Sasa ukisema ubweteke utapoteza thamani ya maisha yako. You need to be creativity, you need to be, yani uwe faster kutengeneza maisha yako, uwe faster kufanya kila jambo ambalo linakuja mbele yako, lakini kubwa zaidi changamkia fursa wewe ambayo inakuja mbele yako. Nishakwambia mara kwa mara kwamba unapoipata fursa inabidi uitumie wewe, unajua eh? Yani usikae kizembe kizembe sana. Ya, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. I think ni tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2019. Tumekutana tena kwa mara nyingine hapa kupiga story mbili tatu, lakini nikwambie tu kwa wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV, kwa ndugu zangu wa Tanzania, inabidi tuliombee taifa letu. Unafahamu kwamba leo tutakuwa tuna mechi kali sana ambayo itatupa fursa sisi ya kuweza kufika AFCON kwa mwaka 2019. Ni mashindano ambayo miaka mingi sana hatujaweza kushiriki, so ni jambo jema sana kama Taifa Stars itaweza kushinda. So kama unavyofahamu kwamba leo itacheza Taifa Stars dhidi ya The Cranes ya nchini Uganda. Kwa hiyo kila laheri kwa wachezaji wetu wa Tanzania, lakini tuliombee taifa letu mema ili tuweze kufuzu AFCON 2019, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema AFCON 2019 ni zamu yetu wewe. Yeah, kwa mara nyingine tena nimekuletea story ambayo inamhusu Harmonize. Bwana bwana, Harmonize unajua aishiwagi mambo. Yaani kuna watu wengine ambao unaweza kukaa ukachill kwamba unafikiria yani labda ndo amemaliza, lakini kumbe ndo kwanza anaanza. Yani anakuwa na zile back to back za matukio. Yaani akitoa hili analeta hili, akitoa hili analeta hili. Actually kama unakumbuka juzi tulikuletea story ya Harmonize ambapo alienda kutoa vile vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo almaarufu kama machinga, ambao wamekuwa wanajikita kufanya biashara zao katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na alitoa vile vitambulisho vya wafanyabiashara wapatao 200. It means kwamba ni watu wengi sana, watu 200 kuwapa, walikuwa wanatakiwa watoe shilingi elfu ishirini ishirini. So yeye akawa amewatolea, ni pesa ndefu sana. Na ukizingatia ni mtu ambaye ametoka tu huko, si nani, labda ni mfanyikazi wa serikali, sijui nani, ni mtu tu hivi ameona kwamba anawiwa pia kutoa mchango wake katika jamii, so alitoa vile. Lakini tukafahamu kwamba mbali na kwenda kutoa vile vitambulisho na kumwaga zile hela, midolali, mipesa alomwaga pale, alienda kushoot video yake pale katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. So bwana Harmonize amefanya kitu kingine ambacho watu kama wanakiona cha tofauti kulingana na tunafahamu kwamba Harmonize yuko chini ya lebo, si ndio? Yuko chini ya lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby. Sasa Harmonize amevujisha ngoma zake bwana. Na unajua msanii anapokuwa chini ya lebo anakuwa kuna sheria zao katika lebo ambazo labda sheria hizo zitakwambia unapotaka kutoa ngoma lazima labda ni ndani ya miezi mingapi utatoa ngoma au hivi na hivi hivi na hivi. Lakini sasa kwa Harmonize amefanya kitendo ambacho watu wengi kimewashangaza, wengine kimewafurahisha, wengine wamesema yaweza kuwa kama vile amekubaliana na lebo yake au hata hajakubaliana nao, ni midadi tu imempanda, amejikuta anavujisha ngoma zake, na mwisho wa siku inaweza ikampelekea matatizo katika lebo yake, yakaja kuwa yale mambo ambayo mwanzoni tulikuwa tunaambiwa mara anatoa wimbo leo, mara anatoa kesho, mpaka baadaye Sallam SK akaja kusema kwamba kila lebo ina utaratibu wake, so hawawezi kumruhusu tu Harmonize akatoa ngoma hali ya kuwa ngoma zingine hazijafika sehemu ambayo lebo inataka. Sasa kwa kile ambacho kama unakumbuka alikizungumza kipindi kile Sallam SK ambaye ni meneja wa WCB, tunakumbuka Harmonize alikuwa akitutangazia mara kwa mara kwamba anahitaji kudropisha extended play yake ambayo tunafahamu kama EP, ambayo ilikuwa ina ngoma 4. Ngoma ya kwanza amemshirikisha Simba pamoja na Burna Boy inaitwa Kainama, lakini kuna ngoma ya Mr Eazi, kuna ngoma ambayo amemshirikisha Yemi Alade, na kuna ngoma ambayo alisema amemshirikisha mpenzi wake Sara Masai, Sara TZ, yale mapenzi mapenzi. So tukaona siku zinaenda lakini adropishi ngoma. Mwisho wa siku tukaja nani Sallam SK akaja akasema unajua kila lebo ina utaratibu wake. Tuliona kwanza Paranawe haijafika sehemu fulani. Unajua Paranawe ni ngoma ambayo alimshirikisha Rayvanny na ni ngoma kali. Akasema tulitaka kwanza tuipush Paranawe, alafu kuna utaratibu wetu wa kiofisi ambao tulikuwa tunaendelea kufanya. That's why tukaendelea kumshikilia Harmonize atoe EP yake kwa muda huo. Kwa hiyo watu wakawa kama vile wanamwambia oh, umetudanganya sana sijui nini na nini, lakini mwisho siku tukaja EP ikaachiwa. Kwa hiyo tulizani labda kwa muda huu ataendelea kwanza kupush zile ngoma ambazo zipo katika extended play yake, labda tuweze kuzifahamu sana, tuweze kuziimba. Na sikufichi katika ngoma ambazo sasa hivi zinaimbwa sana ni Kainama, ile sijui ambalulu kunjadela mwanangu Gigi simuoni sijui nini nini Kainama,
Ambalulu kunja dela, mwanangu Gigi simuoni.
sijui ina maneno fulani hivi matamu na mazuri. Ukifuatilia mstari ambao ameimba Simba, ukifuatilia mstari ambao ameimba Burna Boy, lakini ile chorus na yale maneno aliyotupia mle Harmonize ni ngoma fulani kali. Lakini zile ngoma zingine tatu ni kama vile kitaa hazija hit sana, and it means kwamba ni kama vile kitaa hawajazimeza, hawajazielewa. Na wajuzi wa mambo huwa wanapima kwamba mpaka ngoma ikakubalika ukute kwenye magari, yani ngoma inadunda, ukute kwenye haisi, ukute kwenye nani, kwenye baa fulani hivi, yani watu ndio ngoma yao ambao wanaisikiliza kama ambavyo inasikilizwa Kainama. So sasa watu walitarajia labda ata push kwanza zile ngoma zingine pale, alafu ndo mwisho wa siku tuje tuone sasa labda ataachia ngoma zingine, lakini amejikuta hata zile ngoma zingine tatu hazijaweza kufika mbali katika jamii kuzipush, alafu amejikuta sasa amevujisha ngoma zake mbili ambazo I think zitaenda kuwa hit song by the way, kutokana na mdundo tu wenyewe ambavyo mimi nimeusikia. Iko hivi, Harmonize usiku wa jana alikuwa yuko live katika Instagram page yake, na unajua msanii mkubwa kama huyo anapokuwa live, hata kama watu bado hawajalala, utaona kabisa wataenda pale, watakuwa wanamtazama kile ambacho anafanya. So alipiga story mbili tatu na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu kupitia muziki wake, lakini pia kupitia social network zake, ambapo kama Instagram ambapo anatumia @HarmonizeTZ. Kwa hiyo akaa kama vile anapiga no story mbili tatu nini na nini, mwisho wa siku maneno yalivyozidi akajikuta amelinkisha ngoma yake. Akalinkisha ngoma yake ambayo ameshirikisha Chameleone kutoka nchini Uganda. By the way, Chameleone ni msanii mkubwa sana kutoka Afrika Mashariki na naweza nikasema hata duniani huko anafahamika sana. Nakumbuka hata kabla sisi wa Tanzania hatujawa na wasanii wakubwa sana ambao amekuwa akitutambulisha huko mambele, lakini tulikuwa tuna wasanii kutoka Afrika Mashariki ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Huwezi kumwacha kumtaja Chameleone. Chameleone by the way ni the legend katika muziki kutoka kule nchini Uganda. Amekuwa amefanya vizuri sana, lakini ameshafanya kolabo kubwa na Watanzania wengi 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 sana ambao amewahi kufanya nao ngoma tofauti tofauti, ukizingatia ni msanii ambaye kule nchini kwake anaheshimika sana. So kwa Harmonize kama ameenda kufanya naye ngoma ni jambo zuri sana, na I mean kwamba Harmonize atazidi ku take over the world, kwa sababu unapofanya ngoma na msanii mkubwa kama huyo ambaye anafahamika duniani, it means kwamba utakuwa umefanya kitu kikubwa sana na utapata ile fursa ya kuweza kufahamika. Nimezungumza hivyo kwa mfano ukimwangalia Burna Boy, watu wengi sana ni kama vile walikuwa hawamfuatilii sana Burna Boy, lakini baada ya kufanya ngoma na Harmonize, hata kuna ngoma fulani hivi ambayo ya Burna Boy sasa hivi watu unakuta wako busy wanaicheza. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amefanya ngoma na Harmonize, tukaanza kumfuatilia who is Burna Boy, who is Burna Boy, wale ambao tulikuwa tumfahamu tukajikuta sasa tumeanza kumfahamu. So hata kwa upande wa Harmonize, hata kule nchini Uganda ambao walikuwa hawamjui, when it's kama amefanya ngoma na Chameleone, basi itakuwa ni ngoma kali, na Harmonize hata kule nchini Uganda ataanza kufuatilia kwa kiasi kikubwa. By the way, wacha tukaisikilize ngoma ya Harmonize ambayo amemshirikisha Chameleone kidogo kabisa, na si makosa yetu, ni makosa ya Harmonize kuweza kuivujisha ngoma bwana, usitulaumu wewe.
Whoa! Hey, baby, I wanna feel your vibe tonight. I know you gonna feel my vibe tonight. Kwanza kako simple simple, akanaga makuu.
Say what? Say what?
Kana vidimpo dimpo.
What?
Uko nyuma kichugo. Ati kako simple simple,
Akanaga makuu.
Kana vidimpo dimpo.
What? Oh. Sema tena inabana. Hey. Inabana. Wote inabana. Let's go now.
Inabana.
Inabana kama taya pandera. Oh baby girl, what a blessing, yeah. So no colder than the taste of ice cream. And at the moon we be floating.
Hold on, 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 hold on. Yeah.
Kama ambavyo Umeisikiliza hiyo ngoma. Hakuishia hapo, Harmonize alilikisha ngoma yake nyingine ambayo amemshirikisha DJ7. By the way, na yenyewe pia utaweza kuisikiliza, ni ngoma fulani vikali. So ukiangalia kitu ambacho amekifanya, I don't know kitaathiri vipi management yake kama hawajamruhusu au itakuwaje, lakini nikukumbushe tu, si kwa Harmonize peke yake. Kumekuwa kuna baadhi ya wasanii tofauti tofauti wanatoa ngoma na kuambia sikutoa kama ngoma rasmi, ili link tu ilivuja, yani ikajikuta imetoka. Sikutoa ngoma rasmi kusema kwamba nilijipanga kutoa ngoma. Ndicho kitu ambacho amekifanya Harmonize. So tukaicheki ngoma, tukaisikilize ngoma ambayo amemshirikisha DJ7.
Konde boy. Hey, baby, I go die for your love, die for your love, oh, oh, oh. Baby, I go die for your love, die for your love, oh, oh, oh. Baby girl, you a player.
Say whoa.
Nice to meet you. I wanna be a coach.
Say what? Say what?
Anywhere you go, I go there.
There for you.
Nikugande kwa pani kama pochi.
Woo!
Obimo, turn around and show me your body. Fanya kama unakata kata
Inipande midadi.
Oh baby,
the way you move your body so nasty. Oh, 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 so nasty.
Mawazo yanakwenda mbali, mshipa utabasti.
Eh, eh, eh.
Baby, I go die.
Die for your love, oh, oh, oh. Baby, I go die for your love. Die for your love, oh, oh, oh. Whoa. DJ7 featuring Harmonize.
Yo, kama ambavyo umesikiliza ngoma hiyo pia, by the way itakuja kuwa hit song hapo baadaye endapo zitakamilika na zitatoka kabisa rasmi, tutakuja tucheki, lakini nimekuambia tu kwamba si kwa Harmonize peke yake ambaye amewahi kufanya hivyo. Nakumbuka Diamond Platnumz alikuwaga yupo anajibebisha, I think ni nani yule, kama sio Official Kimnana, basi kuna mpenzi wake mmoja ambaye alikuwaga naye sehemu fulani vya kumuonyesha sura, ila alikuwa yupo kama anajibebisha naye, wakafanya fanya yao pale, wakawa wanacheza. Mwisho wa siku akajikuta amevujisha ngoma ya Mbosso. Actually kama unakumbuka, Diamond mwenyewe akavujisha ngoma ya Mbosso na hatimaye ngoma ikatoka bila kuwa na ile utaratibu rasmi wa kutoa ngoma, kutokana na raha ambazo zilimzidia boss. Unajua akajikuta amevujisha ngoma. Na hata alipokuwa na Tanasha, kuna ngoma ya msanii kutoka WCB alijikuta ameivujisha pia kutokana na zile raha ambazo zimemzidia. So I don't know hata kwa Harmonize kama vile kuna raha zilimzidia, labda akajikuta akaona bora avujishe vile, afu hata kama akija kuulizwa anasema da, nilikuwa vitu bana, siku haikuwa akili yangu. Kwa hiyo iko hivyo, Harmonize amevujisha ngoma zake. Kwa ambaye unamfuatilia, ngoma ndo hizo. I think tutaanza kuzisikiliza katika platform mbalimbali, ingawa hazijatoka katika utaratibu rasmi ambao wamekuwa wakitoa katika rebo yao. Wamekuwa na utaratibu ambapo wakitaka kutoa ngoma wanawaambia nao tunakuja kudropisha ngoma ya msanii fulani na fulani amemshirikisha msanii fulani, lakini kwa si mara ya kwanza katika rebo yao pia kuwa wanatoa ngoma kwa mtindo huo, unashtukia tu ngoma imetoka bila kuwa ngoma rasmi. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza hivyo na ukafuatilia, na mwisho siku endapo zitatoka kabisa katika platform mbalimbali tutaweza kuzisikiliza. Nikutakie tu siku njema na nikwambie endelea kufuatilia Mwendokasi TV kwa sababu ni kituo bora kabisa ambacho umechagua, ambacho kitakupa burudani, elimu na kuweza kukufurahisha kwa kiasi kikubwa kulingana na story ambazo tunakuwa tunakuletea hapa. Tuko hapa kwa ajili yako, na kwa wewe ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, nikwambie tu tuliombee taifa letu la Tanzania kwa siku ya leo tuweze kufuzu yale mashindano ya Africa 2019. By the way, tunacheza na The Cranes ya nchini Uganda, majirani zetu hao. Mimi na imani kulingana na kikosi chetu ambacho kilivyo, na namwaminia kabisa kocha wetu timu ya taifa Bwana Emmanuel Amunike, kuna mambo mazuri ambayo anaweza kama ameyafanya. Kwa hiyo tuwe tuna amani na tuweze kujitokeza uwanjani tukashangilie kwa kiasi kikubwa timu yetu ya taifa, na nikwambie tu Africa 2019 ni zamu yetu wewe. Mimi naitwa Tuma, nakutakia siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.